Wakenya mnajifanya wajuaji, mna mdomo mwingi, mambo mengi, lakini hapa IQ ndogo. Sasa kuna huyo mtoto huyo.
Hebu litoe bwana hilo jipumbavu hilo. Mwanzo kama kuna mtu ana akili ni huyo Mwijaku, wewe mpumbavu wa mwisho wewe. Wewe ndio una akili wewe. Wewe maana kama ungekuwa una akili saa hii unajiita influencer, ungekusanya Watanzania wenzako wasanii wakaja wakamtoa yule Matonya pale.
Kweli.
Matonya saa hii amekaa pale Shimo la Tewa ana muda gani?
Wiki ya pili sasa hivi Matonya yuko ndani.
Wiki ya pili Matonya anahitajika 500,000 tu.
Bondi ya 500,000 imeshindwa Watanzania.
Atoke aje asikilizie kesi yake nje. Milioni 10 za Tanzania zinawashinda nyinyi wasanii wa Tanzania kuja kumtoa mwenzenu legend wa mziki. Alafu unajisema una akili wewe, kukaa kujisifia mimi naishi kwenye jumba la bilioni sijui hala hala, jumba la bilioni ngapi?
Wewe.
Pumbavu sana wewe.
Ukome kutaja Wakenya wewe. Kwanza changamkeni akili yako Mwijaku imelala.
Yani ili jimwijaku, yani huwa mimi natamani siku moja yani nije nilishike hivi ya.
Pole baba, pole baba.
We.
Lakini Mwijaku msanii wenu Matonya yuko ndani ya Shimo la Tewa prison
Ingekuwa mwanzo wao wa Tanzania, nyinyi ni watu wa upendo, mnapendana, mnaishi na umoja, mngekusanyana. Kwani shilingi milioni 10 pesa ngapi nyie?
ya Tanzania, milioni 10 ya Tanzania.
Shilingi pesa ngapi? Ingekuwa ni msanii wa Kenya yule ingekuwa shatoka siku nyingi.
Kitambo, kitambo.
Mwajaibisha, alafu mnasema mna hela, sijui kupanda ma private jet, sijui hala. Pumbavu wewe Mwijaku, kuku wewe. Mbwa, shenzi sana wewe.
Mwijaku wewe, Mwijaku wewe. Kama wewe ni influencer kweli, watu usitaje wa Kenya wewe.
Koma mdomo wako kutaja wa Kenya wewe, kuku wewe. Shenzi moja sana huyu Mwijaku.
Sasa wewe kama ni influencer kweli, njooni mtoe msanii wenu hapa.
Njoni mtoe yule, kusanya hao
Kama utashindwa kumtoa, acha kidomodomo hapo.
domo domo.
Matonya legend yule bwana.
Legend amewapa heshima kwenye mziki wa Bongo, kawaheshimisha Tonya mbili. Ni msanii mkubwa yule, astahili kukaa pale jela kwa sababu ya shilingi laki tano, 500,000 ya Kenya, milioni 10 nyinyi na washinda nyinyi mbwa nyinyi, alafu mnakaa midomo eti Wakenya hawana akili, Wakenya hawana akili, sisi ndio tuko na akili.
Ya 500,000 ya Kenya.
Mko na akili na msanii wenu yateseka pale, mmetuachia kazi sisi. Ingekuwa ni Mkenya yule ingekuwa ametoka siku kitambo, mtu yuko huru.
Siku hiyo hiyo sisi tungemtoa.
Msanii wenu yateseka na atakufa huku Kenya huku msipokuja mkuungana mkamtoa yule. Maana tumtoi,
Sisi hatumtoi.
tumtoi akae huko huko, afilie mbali, mchukue mzoga wenu muupeleke huko Tanzania.
Njooni mchukue mtu wenu. Alafu jisifu na IQ wewe.
Shenzi sana wewe Mwijaku wewe.
IQ gani?
Koma kutaja Kenya kuku wewe, pumbavu mmoja.
Wakenya mnajifanya wajuaji, mna mdomo mwingi, mambo mengi, lakini hapa IQ ndogo. Sasa kuna huyo mtoto huyo.
Hebu litoe bwana hilo jipumbavu hilo. Mwanzo kama kuna mtu ana akili ni huyo Mwijaku, wewe mpumbavu wa mwisho wewe. Wewe ndio una akili wewe. Wewe maana kama ungekuwa una akili saa hii unajiita influencer, ungekusanya Watanzania wenzako wasanii wakaja wakamtoa yule Matonya pale.
Kweli.
Matonya saa hii amekaa pale Shimo la Tewa ana muda gani?
Wiki ya pili sasa hivi Matonya yuko ndani.
Wiki ya pili Matonya anahitajika 500,000 tu.
Bondi ya 500,000 imeshindwa Watanzania.
Atoke aje asikilizie kesi yake nje. Milioni 10 za Tanzania zinawashinda nyinyi wasanii wa Tanzania kuja kumtoa mwenzenu legend wa mziki. Alafu unajisema una akili wewe, kukaa kujisifia mimi naishi kwenye jumba la bilioni sijui hala hala, jumba la bilioni ngapi?
Wewe.
Pumbavu sana wewe.
Ukome kutaja Wakenya wewe. Kwanza changamkeni akili yako Mwijaku imelala.
Yani ili jimwijaku, yani huwa mimi natamani siku moja yani nije nilishike hivi ya.
Pole baba, pole baba.
We.
Lakini Mwijaku msanii wenu Matonya yuko ndani ya Shimo la Tewa prison
Ingekuwa mwanzo wao wa Tanzania, nyinyi ni watu wa upendo, mnapendana, mnaishi na umoja, mngekusanyana. Kwani shilingi milioni 10 pesa ngapi nyie?
ya Tanzania, milioni 10 ya Tanzania.
Shilingi pesa ngapi? Ingekuwa ni msanii wa Kenya yule ingekuwa shatoka siku nyingi.
Kitambo, kitambo.
Mwajaibisha, alafu mnasema mna hela, sijui kupanda ma private jet, sijui hala. Pumbavu wewe Mwijaku, kuku wewe. Mbwa, shenzi sana wewe.
Mwijaku wewe, Mwijaku wewe. Kama wewe ni influencer kweli, watu usitaje wa Kenya wewe.
Koma mdomo wako kutaja wa Kenya wewe, kuku wewe. Shenzi moja sana huyu Mwijaku.
Sasa wewe kama ni influencer kweli, njooni mtoe msanii wenu hapa.
Njoni mtoe yule, kusanya hao
Kama utashindwa kumtoa, acha kidomodomo hapo.
domo domo.
Matonya legend yule bwana.
Legend amewapa heshima kwenye mziki wa Bongo, kawaheshimisha Tonya mbili. Ni msanii mkubwa yule, astahili kukaa pale jela kwa sababu ya shilingi laki tano, 500,000 ya Kenya, milioni 10 nyinyi na washinda nyinyi mbwa nyinyi, alafu mnakaa midomo eti Wakenya hawana akili, Wakenya hawana akili, sisi ndio tuko na akili.
Ya 500,000 ya Kenya.
Mko na akili na msanii wenu yateseka pale, mmetuachia kazi sisi. Ingekuwa ni Mkenya yule ingekuwa ametoka siku kitambo, mtu yuko huru.
Siku hiyo hiyo sisi tungemtoa.
Msanii wenu yateseka na atakufa huku Kenya huku msipokuja mkuungana mkamtoa yule, maana tumtoi,
Sisi hatumtoi.
Tumtoi, akae huko huko.
Njooni mchukue mtu wenu.
Afilie mbali, mchukue mzoga wenu muupeleke huko Tanzania.
Alafu jisifu na IQ wewe.
Shenzi sana Mwijaku wewe.
IQ gani?
Koma kutaja Kenya kuku wewe, pumbavu mmoja.
Wakenya mnajifanya wajuaji, mna mdomo mwingi, mambo mengi, lakini hapa IQ ndogo. Sasa kuna huyo
Hebu litoe bwana hilo jipumbavu hilo. Mwanzo kama kuna mtu ana akili ni huyo Mwijaku, huyo mpumbavu wa mwisho wewe. Wewe ndio una akili wewe. Wewe maana kama ungekuwa una akili saa hii unajiita influencer, ungekusanya Watanzania wenzako wasanii wakaja wakamtoa yule Matonya pale. Matonya saa hii amekaa pale Shimo la Tewa ana muda gani?
Wiki ya pili sasa hivi Matonya yuko ndani.
Wiki ya pili Matonya anahitajika 500,000 tu.
Bondi ya 500,000 imeshindwa wa Tanzania.
Atoke aje asikilizie kesi yake nje. Milioni 10 za Tanzania zinawashinda nyinyi wasanii wa Tanzania kuja kumtoa mwenzenu legend wa mziki. Alafu unajisema una akili wewe, kukaa kujisifia mimi naishi kwenye jumba la bilioni sijui hala hala, jumba la bilioni ngapi?
Wewe, wewe,
Pumbavu sana wewe.
Ukome kutaja wa Kenya wewe. Kwanza changamkeni akili. Akili yako Mwijaku imelala.
Yani ili jimwijaku. Yani huwa mimi natamani siku moja yani nije nilishike hivi.
Pole baba, pole baba.
We.
Lakini Mwijaku msanii wenu Matonya yuko ndani ya Shimo la Tewa prison.
Ingekuwa mwanzo wao wa Tanzania, nyinyi ni watu wa upendo, mnapendana, mnaishi na umoja, mngekusanyana. Kwani shilingi milioni 10 pesa ngapi nyie?
Ya Tanzania, milioni 10 ya Tanzania.
Shilingi pesa Ingekuwa ni msanii wa Kenya yule ingekuwa shatoka siku nyingi.
Kitambo,
Mwajaibisha, alafu mnasema mna hela, sijui kupanda ma private jet, sijui hala. Pumbavu wewe Mwijaku, kuku wewe.
Mwijaku wewe, Mwijaku wewe.
Shenzi sana wewe.
Kama wewe ni influencer kweli.
Koma mdomo wako kutaja wa Kenya wewe.
Kutaja wa Kenya wewe.
kuku wewe. Shenzi moja sana huyu Mwijaku.
Sasa wewe kama ni influencer kweli, njooni mtoe msanii wenu.
Njooni mtoe yule, kusanya hao.
Kama utashindwa kumtoa, acha kidomodomo.
Domo, domo.
Matonya legend yule.
Legend amewapa heshima kwenye mziki wa Bongo. Kawaheshimisha Tonya mbili. Ni msanii mkubwa yule, astahili kukaa pale jela kwa sababu ya shilingi laki tano, 500,000 ya Kenya, milioni 10 nyinyi na washinda nyinyi.
Ya laki tano ya Kenya.
Mbwa nyinyi, alafu mnakaa midomo eti Wakenya hawana akili, Wakenya hawana akili. Sisi ndio tuko na akili. Mko na akili na msanii wenu yateseka pale, mmetuachia kazi sisi. Ingekuwa ni Mkenya yule ingekuwa ametoka siku kitambo.
Siku hiyo hiyo tungemtoa, tungemtoa.
Mtu yuko huru. Msanii wenu yateseka na atakufa huku Kenya huku msipokuja mkuungana mkamtoa yule. Maana tumtoi,
Sisi hatumtoi.
Tumtoi, akae huko huko.
Njooni mchukue mtu wenu.
Afilie mbali, mchukue mzoga wenu muupeleke huko Tanzania.
Alafu jisifu na IQ wewe.
Shenzi sana Mwijaku wewe.
IQ gani?
Koma kutaja Kenya kuku wewe, pumbavu mmoja.